Kwenye kazi zangu hamna kitu kingine ambacho nitakusii tofauti na hiki. Unajua kazi ni kazi ambayo mtu anapaswa kufanya kama kazi. Nakumbuka nilikupa kazi ambayo ulitakiwa uitekeleze kama kazi. Bila shaka umeshaitekeleza.
Ndio bosi, mzigo uko ndani.
Sawa. Kwenye umuhimu unapaswa kuwa makini sana na kile ambacho unakifanya. Sina tofauti na yoyote na wewe wala sina hofu, lakini kuwa makini sana tena sana. Unaweza ukaenda.
Tajiri Luvanda. Kwema.
Ni kwema na nadhani bila shaka umekuja na mzigo wangu. Kwa hiyo ni jambo jema, karibu.
Hapana bosi, lakini nisiwe na kona kona nyingi. Kusema kweli ule mzigo wako ulipotea, lakini haujapotea bure. Mimi nadhani nitakurudishia hasara yako. Ili tumalizane, maana mzigo umepotea bwana, sasa hatuwezi kubishana.
Kumbe vijana mkishatoka huko milimani mkifika mjini mnaanza kuleta janja janja. Nadhani siku ambayo nilizungumza na wewe nilikwambia huwa mchele ukimwagika huzoeleka kazi. Kauli yangu naiamini au bado naipuuzia?
Naamini, ndio maana nimeleta nani ili tu fix ile jambo letu. Mzigo umepotea kweli.
Sasa wewe, mimi ninapofanya kazi na vijana kama nyie sipendagi kuongea sana. Unaweza ukaondoka. Mimi nitajua cha kufanya.
Utajua nini tena ukona?
Unaweza ukaondoka.
Karibu sana. Karibu sana. Nafahamu ya kuwa umefanya kazi Mafia Gang na ulisafirisha mzigo ukapotea. Ukapotea? Hicho kitu nakifahamu. Na lakini mimi sijakuitia hicho kitu. Nilichokuitia ni kwamba tufanye kazi pamoja, kwa sababu mimi ni mkubwa na wewe una ukubwa wako. Kwa hiyo tufanye kazi ambayo itakuwa ya uhakika zaidi.
Unajua mimi nakusikiliza kwa umakini zaidi. Kama ulivyozungumza kwamba mzigo wangu umepotea na ukasema tuachane na hayo. Nimekuwa nikisikia taarifa zako kuwa ukifanya kazi na mtu kuna namna unamla. Kwa hiyo unataka kufanya kazi na mimi unizunguke, si ndio maana yake?
Kumbuka, alafu unapaswa utambue. Na nina uhakika MGAFU raundi hii nitakuangusha tu. Mimi ni mimi na mimi si mtu yoyote. Mafia Gang kwa heri. Kwa hiyo ndugu yangu ndio umeshaibiwa. Pole sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Pole sana sana. Lakini mimi ninachokijua, ili uwe makini sana kwenye kazi yako lazima upotelewe. Kwa hiyo mimi naona kama ni baraka ya wewe kupotelewa. Safi sana. Umepotelewa safi. Safi sana.
Unajua mimi silalamiki kupotelewa na mzigo. Najiuliza yani ni mtu gani ana uwezo kuingia kwenye Mafia Gang akawa anashikashika tu nyeti. Anachukua mzigo wangu. Mafia Gang ni MGAFU. Unajua naenda kudhalilika mimi, mzigo umepotea katika mazingira ya kutatanisha ambayo hata hayaeleweki.
Na ni kweli umeshikwa matako, lakini inatakiwa uwe makini zaidi. Yaani unaweza ukajiita Mafia Gang, kumbe gang ndo mafia, afu wale mamafia ndo wanakuja sasa kwenye gang. Unajua unaweza ukawa kama una jina au una kampuni kubwa, huelewi hata nini maana ya kampuni yako. Unashikwa nyeti, mkubwa wa kampuni, kiongozi, unaibiwa. Ni uzembe pia, lakini ni umakini pia, kwa sababu uliibiwa Kwenye kuibiwa uligundua kwamba umeibiwa. Kwa hiyo wewe uzembe wako ni kuibiwa, lakini umakini wako ni kugundua kwamba umeibiwa. Lakini pole sana ndugu yangu, pole sana. Pole. Pole sana.
Sasa mimi najua cha kufanya. Mimi ni mjanja mjanja. Yaani mimi sungura hapa town, Bon Town kitambo. Unajua mimi biashara nimeanza lini?
Na tumeanza muda sana, naelewa.
Umeelewa? Muda sana.
Yeah.
Kwa mimi mzigo siwezi, yani bora upote mzigo lakini alioiba mzigo cha moto atakiona. Utakia wakati mwema.
Safi sana. Kwa hiyo cha moto atakiona.
Sio cha moto, tuna majibu pia atatoka.
Ah, safi sana. Unajua wewe unajiamini sana. Safi, safi sana. Cha moto atakiona, lakini kuna kuona moto. Safi sana ndugu yangu. Safi.
Uko chini ya ulinzi. Tulia hivyo hivyo. Weka sigara yako chini. Nyinyi ndio waharibifu wa hili taifa.
Kwani na
Mdogo mdogo. Weka mikono yako nyuma. Natuhumiwa kwa kupoteza mzigo wa tajiri Luvanda. Unaenda kunyea debe leo.
Mtani kwetu kuna soo, kila nyumba kila chocho, Sister du mabisho, baki bao hakuna choo.